Karibu tena ndugu mtazamaji wa kipindi cha Art and Style. Leo tutaongelea utunzaji wa maua katika muundo mwingine ambao maarufu kwa jina la bonsai. Kwanza tuelezee tu kidogo kwamba bonsai ni nini na asili yake ni wapi. Bonsai ni muundo wa utunzaji wa maua ambayo asili yake ni Japan, ambayo ilienda ikasambaa mpaka China na maeneo ya Vietnam. Kwa hiyo sisi huku nako tumevutiwa nayo, tumekuwa tukikopi kwa sababu inafanya vizuri kwenye mimea. Sasa inafanyikaje au iko vipi? Ni sanaa ambayo unautengeneza mmea ambao waweza ulikuwa ni uwe mti mkubwa ambao sasa umeupenda ule muundo wa huo mti wenyewe au mti wenyewe kwa maua yake au shepu yake. Sasa ukiwa mti mkubwa hauwezi kuufurahia ukiwa katika garden yako kama ua. Kwa hiyo unautengeneza katika muundo ubakie kuwa mdogo kwa muda mrefu zaidi uweze kuufurahia. Kwa hiyo kuna njia nyingi za jinsi ya kuufanya, lakini kuna baadhi ambazo zinafanya vizuri zaidi kwenye staili hiyo ya bonsai kama tutakavyoona hapo mbeleni. Lakini kikubwa unakuwa ni mti ambao unaweza ukawa na miaka mingi, miaka 5, 6, 10 kwenye chombo kidogo. Sasa cha kushangaza unaweza ukaona kitu cha ajabu kidogo kwamba bonsai inayoongoza au ambayo ina historia kubwa kwa sasa ina miaka zaidi ya 1000. Hiyo inapatikana huko Japan. Sasa wamewezaje kuwa na bonsai ya namna hiyo? Wenzetu wameanza mambo ya maua haya na utunzaji na mimea hii kwa muda mrefu. Kwa hiyo wamerisishana mpaka leo ipo. Kwa hiyo bonsai ambayo ya umri mrefu ina miaka zaidi ya 1000. Sasa sisi za kwetu huku inaweza ikawa na miaka 10, 15, 20. Kwa sababu kumiliki bonsai yenye miaka mingi pia ni hela nyingi, kwa sababu mtu alijitunza miaka mingi hivyo na hata bei yake itakuwa kubwa. Kwa hiyo ni vizuri ukijua mwenyewe uitengeneze wewe mwenyewe, itakuwa na thamani zaidi kuliko ya kununua. Lakini lengo kuu la bonsai ni kuweza kuwa na ua au mti ambao ungeweza kuwa tu porini, ukawa kwenye chombo kidogo, ukawa na ukapamba garden yako. Kwa leo tutaongelea baadhi ya aina za bonsai ambazo zipo maarufu kidogo katika hii fani ya mambo ya maua. Kwa hiyo unaweza ukapata bonsai kwa urembo wa huo mmea ambao ni maua yake. Kwa hiyo maua yake yakakufanya wewe upate hamu ya kuutengeneza katika muundo wa bonsai, au majani yake. Hiyo ni aina nyingine pia ya bonsai, kwamba unapenda tu ule mti majani yake yalivyo. Na pia inaweza ukapenda ule mti ile shepu ya tumbo lake lilivyo. Kwa mfano kuna mti au mmea kama hivyo unaitwa monkey chair, yani lile tumbo lake ni kubwa. Kwa hiyo inapendeza ile shepu ya huo mmea ulivyo. Kwa hiyo pia na kuna bonsai ambayo urembo ni ile mizizi ya huo mti wenyewe. Kwa hiyo utautengeneza katika muundo wa bonsai ili uweze kupata huo mmea mizizi yake ile ikawa kwenye muundo wa kupendezesha garden. Na kuna bonsai nyingine ni ya mti wa matunda. Kwa hiyo matunda yakitoka yanaweza yakaliwa, ila yanapotoka yanakuwa ndo maua ya huo mmea wako. Kwa hiyo hiyo ni chaguo lako, lakini unapokuwa na mix ya hivyo inapendezesha zaidi garden yako. Kwa kufafanua zaidi, tutaenda kwa mifano kidogo kuzionyesha hizo tofauti za bonsai zetu. Kwa hiyo bonsai inaweza ikawa kubwa au ndogo, inategemea na umri wake, kwa sababu kama nilivyoambia inaweza ikawa hata na miaka 10, 15, 20 kwenye kachombo kadogo tu. Cha muhimu ni kujua jinsi utakavyoitunza. Kwa hiyo mfano wa bonsai ya kwanza tunayoona ni bonsai ambayo tutaitunza au inaitunza kwa urembo wa maua yake. Mfano huwa kama hili, hii shape yake ya hapa chini Inakuwa inavimba zaidi. Tutaona zingine ambazo sababu ni nzito kidogo tutaziona baadaye, lakini hii ni mojawapo ya bonsai tunaitunza sababu maua yake ni mazuri sana, na mojawapo ya the best bonsai ambayo utaikuta, ambao watu wengi wanaifahamu na rahisi kuitunza ni hii, inaitwa Desert Rose. Ina maua yenye rangi nyingi sana, kwa hiyo sio rahisi kuwa na umekusanya rangi zote, sababu ni rahisi sana kufanyiwa hybrid, kwa kila siku inatoka na rangi mpya. Kwa hiyo hii ni bonsai mfano wa kwanza. Urembo, maua yake ni mazuri sana. Kwa hiyo kama ikiwa kubwa ikawa na matawi mengi, yote inaweza ikajaa na maua tupu bila jani hata moja, na bado ikapendeza. Kama hii ni ficus tree ambayo imetengenezwa tupate muundo ambao utapendeza katika ua au pambo la bustani ilikiwa katika muundo wa bonsai. Kwa hiyo hii pia ipo katika muundo wa bonsai, kwa sababu tunachokiangalia ni kwamba ni mmea ambao utakuwa kwenye chombo kiwe kidogo, alafu na plant yenyewe iendane na hicho chombo chenyewe kama tayari, yani unaifananisha na mti mkubwa. Kwa hiyo inaweza ikakaa hivi kwa miaka mingi tu. Cha muhimu unaweka mbolea na maji kutegemea na ukubwa wa mmea wenyewe uliouweka. Kama huu haupendi maji mengi, kwa hiyo una uwezo wa kuishi hapa kwenye chombo hiki hata miaka 5 bila kuwa na tatizo. Na hii hapa tunayoangalia, hii shape ya chini hapa ndo inayosababisha mmea huu jamii ya ficus ambao unatumika sana kwenye maua ya jamii ya bonsai ikiendana pamoja na desert rose, kwa sababu ni rahisi kuutunza. Unaweza ukakaa nje au ukakaa ndani, na inaaminika kwamba iko katika grupu la mimea ambayo tunaita lucky plants. Hilo ni somo lingine, lakini kwa ufupi. Tukiendelea, kuna mmea mwingine kama huu, huu unaitwa Adesian, ambao huu sasa na yenyewe ni mizizi yake. Unaweza kuona jinsi ulivyojisuka chini na bado pia una matunda ambayo yakiiva yanakuwa mekundu, ingawa not edible, yani hayaliwi, lakini unapendeza, una majani, una mizizi mizuri na una matunda ambayo ndio maua yake. Kwa hiyo hii ni aina nyingine. Na pia tukitolea mfano bonsai ya mti wa matunda, huu ni mti jamii ya mchungwa, wanaita citrus, lakini hii inaitwa calamondin. Ni hybrid ya mmea jamii ya mlima nini ndimu, ambao matunda yake yanakuwa ni ndimu, lakini yana rangi ya njano iliyokolea na ni ndimu yenye harufu ya chenza. Kwa hiyo pia tumeitengeneza. Kwa hiyo haya matunda kwa ua au mmea ambao uko kwenye muundo wa bonsai ni maua, sio matunda. Kwa hiyo yanaliwa, lakini sasa ukiamua kuwa na ua la mti wa matunda utayaacha, lakini unaweza ukala muda wowote. Tukiendelea kwamba maua kama maua hayana formula, na unafanya kitu ambacho unahisi kinaweza kikapendeza kikiwa garden. Huu ni mti au ni mnazi. Kwa hiyo pia na minazi inafanya vizuri sana kwenye staili ya bonsai. Kwa hiyo kama hapa unavyoona, huu una miaka isiyopungua 3, lakini bado upo kwenye chombo kidogo na inaweza ikafika hata miaka 10 isiwe na tatizo. Mizizi yake unaona kama hivi imeingia tu chini na inabeba mmea wenyewe huku juu, na hii ilikuwa ni asili yake nazi iliyozaa huu mmea, lakini bahati mbaya ilikufa. Ili kuirudishia ile uasilia wake tuliifunga tu nyingine ili kuipendezesha zaidi. Tukiendelea kwenye bonsai kama bonsai na sanaa ya hiyo ya bonsai, kwamba tunadumaza mmea kwenye chombo kidogo. Sasa tunakuja tuongelee pia chombo. Hicho chombo ni cha aina gani? Sababu mmea unakaa muda mrefu. Ili tuweze kupata bonsai nzuri, na ikae muda mrefu bila kuchosha, inabidi pia upate maandalizi mazuri ya chombo utakachopandia hiyo bonsai yako. Kwa hiyo tukiendana na ile asilia hasa ya bonsai, kuna vyombo vyenye miundo maalum kwa ajili ya bonsai. Kwanza inabidi iwe na sifa kuu kubwa ya kwanza, chombo kiwe imara, kwa sababu inaweza kawa ni mti. Sasa mti jinsi unavyokuwa ukikomaa, kama chombo sio imara itakivunja. Kwa hiyo inabidi chombo kiwe imara. Kwa hiyo lazima uwe unajua hilo la kwanza. Na pili, bonsai vyombo vyake huwa haviwi vikubwa sana, kwa hiyo kutegemeana na huo mmea wenyewe unaoweka. Usiwe na chombo kikubwa afu kamti kadogo kwamba itakuwa baadaye. Sasa huwa bonsai haiko hivyo. Bonsai inatakiwa kuanzia siku ya kwanza iwe inaanza kuonekana kwamba hii ni bonsai. Kwa hiyo huwa uwe na chombo ambacho kinaendana na ukubwa wa mti wako, lakini mara nyingi mti unatakiwa uwe mkubwa kuliko chombo chenyewe. Kama itakuwa ni chombo ni kikubwa, basi hata design au maurembo utakayoweka pale juu yawe ni maalum kwa ajili ya kuendana na hiyo bonsai yako. Sasa vyombo vyake mara nyingi vinakuwa na muundo wa square au rectangle na oval mara nyingine, na vyombo vinakuwa vifupi kidogo, haviendi juu sana, lakini vina urembo kuzunguruka ile hicho chombo chenyewe. Mfano hii bonsai yetu unaweza ukaona kama hapa imeisha bana kwenye chombo, lakini hivi ndivyo bonsai inavyotakiwa kuwa. Ukiangalia chombo chake, hii ni ceramic, imetengenezwa maalum na shepu yake na nini urembo, ili kuendana na hii sanaa ya bonsai. Kwa hiyo inaweza kama hii iko kwenye muundo wa mstatili, lakini ndo mojawapo ya nani sifa za pot au vyombo kwa ajili ya ua la bonsai. Kwa hiyo inaweza ikawa shepu nyingine, lakini isiwe refu sana na iweze kutosheleza kwenye mmea wako. Pia tunaweza tukaona mfano mwingine. Hii pia ni aina nyingine ya muundo wa poti au chombo cha kupandia bonsai yako. Unaweza ukaona jinsi ilivyopambwa huku pembeni ni tofauti na poti au vyombo vya kawaida vya maua mengine, ingawa haizuii kupandia wewe ua aina nyingine, lakini hii ni maalum, na hata jina ukiwa unainunua utakuta imeandikwa bonsai pot, kwa sababu ni maalum, sio poti za kawaida na wala sio plastiki. Kwa hiyo inaweza ikawa ya zege au ikawa ni ya ceramic, kwa sababu lazima iwe imara. Huu mmea baada ya muda utajaza mizizi huku, kama chombo kikiwa sio imara itapasua. Tukiendelea kuona aina nyingine ya chombo cha bonsai, unaweza ukaona hii hapa muundo wake, ina pembe sita na ina urembo, ina maua huku ambayo pia unaweza ukayaongezea rangi kwa kupendezesha zaidi, lakini yenyewe tu ikiwa hivyo na ikiwa imepata hata huo ukungu na nini, kuonyesha ni mti au ni mmea wenye miaka mingi, ili kupata ule uhalisia. Kwa hiyo poti zake huwa hazitakiwi kuwa na marangi makalikali sana, ingawa unaweza ukaweka, inategemea na upenzi wako, ila ukiiacha ikiwa asilia zaidi ina mvuto zaidi. Kama hii unavyoona, sina uhakika ina miaka mingapi, lakini kiukweli huu mmea una miaka mingi, ila ili upendeze zaidi unauweka kwenye chombo ambacho utasababisha huo mmea uendelee kukaa hivyo kwa muda mrefu. Tukiendelea, bidi pia tuweze kujua, je, ni kila mti unaweza kuwa bonsai au kila ua? Inaweza kawa ndio au na hapana pia, kwa sababu inategemea na wewe unataka nini kitokee mwisho wa huo mmea wako, kwa sababu kuna mimea inaishi mwaka mmoja tu, kama mti au mche wa muhindi Kwa hiyo baada ya hapo tena haitofaa tena sababu itakufa. Tunataka mmea ambao utakuwepo miaka na miaka. Kwa hiyo lazima tuweke mmea au tujue mmea ambao utachukua muda mrefu. Kwa hiyo miti jamii ya miti inafanya vizuri zaidi. Sasa na je, kila mti kutokana na changamoto ya baadhi ya mimea inakuwa haifai au haipendezi zaidi kwenye bonsai kwa sababu ya ule ukuaji wake, inakuwa haraka. Kwa hiyo itakulazimu kila baada ya muda mfupi kuhamisha huo mmea kwenye chombo kingine kikubwa zaidi. Kwa hiyo tunapenda mimea ambao ukuaji wake ni wa wastani, sio wa haraka haraka. Kwa hiyo sio kila mmea utapendeza kwenye bonsai. Kwa hiyo kuna baadhi ya miti imetokea kufanya vizuri sana kwenye bonsai. Sasa mmea wa kwanza ambao una sifa nyingi za kupendezesha ni sanaa ya bonsai ambao unaitwa Desert Rose, ambao tuliuona mwanzoni kabisa. Sasa ule una karibu vipengele vyote vinne vile vyenye kupendezesha kwa mmea wa kufaa kwenye bonsai. Una maua mazuri, una tumbo lake zuri, una mizizi mizuri, na pia huwa inatoa mbegu ambazo zina shepu nzuri. Kwa hiyo inakuwa sawa na mingine, unaweza kuwa na mti kama labda tuona nani hybrid ya chenza ikawa katika muundo wa bonsai. Upendeza ukiwa na matunda tu, lakini Desert Rose hata ikiwa haina maua, tumbo lake ni zuri, mizizi yake ni mizuri, majani yake ni mazuri. Kwa hiyo imekuwa maarufu sana kwenye sanaa ya bonsai. Na mmea mwingine unaotumika sana kwenye bonsai ni ficus. Ingawa wenyewe uzuri wake zaidi uko kwenye sehemu kuu mbili, ni mizizi na tumbo lake. Inaweza ikasaidia nyongeza pia ya majani, inapendeza, majani yake muda mwingi ni kijani, lakini hizi pati mbili zinafanya huu mti unakuwa maarufu sana, alafu ni vigumu kuuua. Kwa hiyo unavumilia sana na unaweza ukakaa nje, ukakaa ndani, tofauti na Desert Rose. Desert Rose ndani haiwezi kukaa kwa sababu ili itoe maua lazima ipate jua la kutosha, tena la kali sana, sababu likipata kivuli sana maua hayatoki, itajaa tu majani. Kwa hiyo unakuwa na bonsai na mti aina gani, ujue una nafasi gani, kwa sababu unaweza ukawa wewe unataka maua ya ndani tu alafu unachagua Desert Rose, haitokufaa. Kwa hiyo lazima ujue pia utaenda kuliweka wapi. Kwa hiyo hizo ni bonsai ambazo ziko maarufu sana, Ficus na Desert Rose. Zipo aina nyingine nyingi kama tulizozionyesha kabla, lakini hizi mbili ni maarufu zaidi duniani. Tukiendelea na somo letu leo, pia itabidi pia tupate maelezo kidogo, tunaitunzaje bonsai yetu. Sasa kila mmea au kila ua lina mahitaji yake. Ingawa bonsai inaweza ikawa yanafanana zaidi, lakini inabidi tuulinde mmea wetu na magonjwa. Kwa hiyo lazima tuupe dawa na pia tuupe mbolea, kwa sababu chombo chake ni kidogo. Kwa hiyo itahitaji tuwe tunaipa mbolea mara kwa mara ili iweze kuendelea kustawi, kwa sababu hatuwezi tukua kila mara wa mara unaweka mbolea ya ng'ombe na compost au nini. Kwenye zenye mfumo wa maji maji zinafanya vizuri zaidi, au kwa jina lingine naweza kaita foliar fertilizers au mbolea za maji maji. Nyingine pia inabidi tujue ule mmea asili yake ni wapi. Kwa hiyo kama Desert Rose asili yake ni jangwani, kwa hiyo hata umwagiliaji kidogo utakuwa wa muundo huo kwamba lazima ipate jua na pia kingine ipate maji ya wastani, usiiweke na maji mengi sana, kwamba inaweza isife lakini ikastawi sana, na mimea mingine ikistawi sana huwa haichanui. Kwa hiyo mmoja wa mmea kama hiyo ni Desert Rose. Na ukija kama hiyo ficus yenyewe inapenda maji zaidi, kwa hiyo utaipa maji ya kutosha.
Kuna mimea mingine ambayo inapendeza kwenye bonsai pia, kama hii inayochanua chanua maua, inaweza ikawa ni jamii ya azalea, inapenda maji sana hasa inapokuwa imechanua maua. Lazima ujue mmea wako unahitaji kitu gani unapokuwa kwenye kiwango gani cha ukuaji. Mmea ukiwa na maua mengi inabidi uongezee maji kidogo, kwa sababu maua yanatumia maji ya kutosha. Kwa hiyo lazima ujue mmea wangu unahitaji nini na wakati gani. Kwa hiyo hakuna nani maalumu kwa nani bonsai zote, inategemea na ni ua gani au mti gani umeuweka kwenye chombo chako, na je ni wa ndani au ni wa nje. Kwa hiyo ndani kidogo umwagiliaji hautolingana na nje. Kwa hiyo nje utamwagilia mara nyingi zaidi kuliko ndani. Wakati wa joto utamwagilia mara nyingi kuliko wakati wa baridi au wakati wa mvua. Kwa hiyo lazima ujue kwamba kinachotakiwa kwenye mmea ni unyevunyevu na sio maji kama shamba la mpunga, na wala sio ukavu ambao unaweza ukapelekea mmea ule ukapata mstuko, aidha ukafa au ukarudi nyuma katika ukuaji wake. Kwa hiyo kwenye utunzaji inabidi tuwe waangalifu, tuweze kujua hasa mmea ule unahitaji nini kwenye asili yake, sio vile ulivyofanya, asili yake hasa inataka nini. Kwa hiyo umeubadilisha kutoka huko ulipokuwa kwenye asili kuja nyumbani, kwa hiyo upe mahitaji yale asilia. Tukiendelea kuifafanua kidogo bonsai, bonsai katika utengenezaji wake au miundo yake ipo aina nyingi sana. Tukiacha hizo aina za bonsai tunazichagua kwa miundo yake yenyewe asilia ikoje, pia sisi tunaweza tukawa na bonsai kulingana na maumbo ambayo tunapenda sisi. Kwa hiyo unaweza kuwa na bonsai ya mti aina fulani ukataka wewe uwe katika muundo gani. Kwa mfano unaweza kawa muundo kwenye shepu ya cone, ukawa shepu ya mzunguruko au unaita spiral, au ikawa shepu ya kupanga miti mingi kwenye poti ndogo, badala ya ule kuwa na mti mmoja ukawa na miti mingi ukaipanda, ukapanga shepu ikawa kama kwenye mwamba, au ukawa na shepu zingine tofauti tofauti, ikawa na planti ikaonekana kama imeota juu ya jiwe, au ukawa hiyo poti zenyewe zikawa poti na shepu tofauti tofauti, sababu hakuna formula maalum. Kwa hiyo ni ubunifu wako binafsi. Sasa mfano tunaweza tukauona hapa, ambayo hii imefanywa hapa hapa kwetu nyumbani, ni kazi ya mke wangu. Mke wangu amekuwa mpenzi zaidi kwenye fani ya bonsai na alipenda awe anatengeneza ye mwenyewe. Sasa hii ni mojawapo ya kazi zake ambayo alifanya, ina umri wa miaka 3 kwa sasa. Hebu tuione. Hapa unaweza ukaona jinsi ilivyoandaliwa. Kuna haya mawe kama unavyoyaona yalivyopangwa na yenyewe jinsi ilivyojitembeza kwenye hayo mawe, mizizi yake. Na hii ni ficus. Kwa hiyo kwa sasa inaishi kwenye bakuli la maji ili iweze kukua na mizizi ikue kwa haraka, iweze kushika haya mawe yenyewe. Kwa hiyo baada ya muda haya mawe wala yatakuwa hamna haja ya kuyalazimisha yakae hapa, yatashikwa na mizizi yake yenyewe. Kwa hiyo ikishakuwa baada ya muda tutaitengeneza au tutaitrain iweze kuwa na shepu nzuri zaidi na kuipunguza baadhi ya matawi ili shepu yake, kwa sababu urembo wake zaidi ni huku chini kwenye mizizi. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya bonsai na hapa ina miaka isiyopungua 3. Kwa hiyo sasa ziko aina nyingine nyingi kutegemea na aina ya mmea. Kwa hiyo hakuna formula maalum. Nashukuru ndugu mtazamaji, umeweza kupata chochote kutoka katika somo letu la leo, na kushukuru kuwa nami Mohamed, au kwa jina lingine Private Home Garden. Asante.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.